Wafanyabiashara wa mchele katika soko la Sido jijini Mbeya wamesema kasi ya ununuzi wa mchele kwa wafanyabiashara kutoka mikoa mingine imepungua kwa kasi kubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma, na hivyo kuathiri mitaji yao ambayo baadhi yao inatokana na mikopo kutoka taasisi mbalimbali za kifedha. Aidha, wafanyabiashara hao pia wamelalamikia tozo kubwa ya ushuru wa barabarani kwa kati ya shilingi 2000 hadi 3000 kwa gunia moja lenye ujazo wa debe 6, na hivyo kuiomba serikali kupunguza ushuru huo ama kufuta kabisa.
Wafanyabiashara hawa wameiambia Channel 10 kuwa soko la mchele limekuwa gumu kwa kuwa hakuna mzunguko mkubwa wa kibiashara kutokana na wateja wengi kuwa ndani ya mkoa wa Mbeya pekee, tofauti na mwaka jana ambapo kwa sasa wanauza mchele wenye ujazo wa kilo 20 daraja la kwanza kwa shilingi 36,000, daraja la pili kati ya shilingi 33,000 hadi 34,000 na la tatu shilingi 32,000, bei ambayo wanadai hailingani na gharama za manunuzi na usafirishaji pamoja na tozo mbalimbali.
Ukiangalia kasi ya wanunuzi kwa sasa ni ndogo sana kuliko vile ilivyokuwa hasa mwaka jana na muda mwingine uliopita. Sasa sijua kwa sababu gani, na wanunuzi wa nje tulikuwa tunawategemea sana kutoka mikoani, hasa kutoka huko mbali. Wengine walikuwa wanatoka Zambia wanakuja, lakini sasa hivi hawaji. Kwa kweli biashara imekuwa sio mzuri.
Utafutaji wa mzigo kijijini, ushuru ni mkubwa. Unapokuja kuleta hapa, bado kule ushuru kuna makuli, pakia, shusha, kuna gharama za mashineni, lakini pia bado hatuna soko.
Naye katibu wa wamiliki wa mashine za kukoboa mpunga kwenye soko hilo, Julius Ngalawa, ameiomba serikali kuwaboreshea wakulima pembejeo za kilimo ili wazalishe mpunga wenye ubora ambao utakuwa na ushindani wa soko.
Changamoto tunazozipata katika shughuli zetu za ukoboaji, kwanza ni kuhusu wakulima. Wakulima wanashindwa kuleta mpunga kwa wingi kutokana na uzalishaji duni wa mashambani, na uzalishaji duni unatokana na kukosa pembejeo za kilimo za kutosha. Soko la mchele wa Mbeya kwa kweli sasa hivi limedorora. Kwa mfano kama hapa mjini sasa hivi mchele unauzwa ndani ya mji, hautoki nje.
Ni eneo la soko la Sido ambalo linauza mchele pamoja na mpunga, ambapo wafanyabiashara hawa wanalalamikia suala zima la soko pamoja na mambo mbalimbali ikiwemo ushuru. Kutoka katika soko la Sido jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.